Kukuza matumizi ya teknolojia na kuhakikisha mifumo ya Jeshi la Polisi inasomana na mifumo mingine kwa DPP lakini pia mahakamani. Ndugu IGP, nakushukuru sana kwa kunialika katika kikao hiki, kwani hii ni fursa ya kutathmini utekelezaji wa mambo yote niliyoyabainisha. Lakini jengine, kama ilivyosemwa vizuri hapa, nilikuwa naangalia mara ya mwisho tulivyokutana, nilimsuta IGP. Kaambia IGP, inakuwaje mtu ametoka ana namba tuseme D kwenye mabega yake, D ngapi ngapi, mabega matupu sawa na mwenye namba sijui H kama mmefika au yoyote ya karibuni hivi, wanafanana mabega. IGP akanitizama akasema nitarudi kwako. Sasa nashukuru amechuja, amependekeza, nami nashukuru kwamba nimeweza kupandisha vyeo katika ngazi yangu mimi. Nimepandisha manaibu kamishna 28 na wasaidizi kamishna au makamishna wasaidizi waandamizi 127. Na wengi wenu nadhani ndio mlioko hapa ndani tunazungumza nanyi leo. Kwa hiyo nawapongeza sana. Na nadhani IGP kwa uwezo wako utakuwa umepandisha wengine kule chini. Nilikuwa napita naangalia wanaopita kwenye gwaride pale, nimeona vibega vitupu vitupu hivi, lakini hawaachi kuwepo, inawezekana ndio wamehitimu au wabachi iliyopita. Kwa hiyo hongera sana IGP kwa kazi nzuri uliofanya. Lakini namshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufungua mafunzo haya ambayo leo tunayafunga. Naamini mtazingatia mafunzo mliopewa, lakini pia naamini utaratibu huu utakuwa endelevu. Askari wetu wanatakiwa wapate mafunzo kazini, ndani na nje ya nchi. Kwa namsikiliza IGP anataja nchi ambazo askari wetu wamekwenda. Sasa niombe IGP muongeze jitihada kuzungumza na nchi mbalimbali, askari wetu hawa watoke wakaone wengine wanafanya nini. Lakini mbali mafunzo ya nje, mafunzo ya ndani yaendelee. Budget meleta tumewapa, mafunzo ya ndani yaendelee. Mabadiliko ya mindset hayaji automatic, lazima wawekwe chini, waelekezwe, wafahamishwe, ndiyo mindset itaweza kubadilika vizuri.